Yes, swali gani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine. Kama ilivyoada, kazi yangu ni kuhakikisha na kuletea exclusive interview na watoto wazuri, na sasa hivi niko na mwanadada ambaye atajitambulisha mwenyewe kwa majina, alafu naomba uenjoy exclusive interview mwanzo mwisho, kwa sababu na mambo mengi ya kuzungumza naye ambayo naamini wewe huyajui. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa
Yes, niko poa.
kabisa?
Mm.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Macrina. Macrina Joshua.
Macrina Joshua.
Eh,
Hongera sana.
asante.
Umependeza.
Thank you.
Huu msuko unaitwaje uliosuka?
Mm. Nimesahau jina.
Ah, umesahau jina.
Mm.
Lakini gharama yake ni shingapi? Yaani usuke hivyo hadi umeremete namna hivyo unavyoonekana. Gharama ya msuko huo ni shingapi?
130,000.
130,000.
Mm.
Okay. Macrina umesema ndio jina lako?
Yes, Macrina.
Okay. Macrina, mimi nimekuwa nikikufuatilia kwenye peji yako ya Instagram, lakini nimeshindwa kujua wewe ni nani, kwa sababu kuna wakati na kuona unajiposti ukiwa kwenye basi na kuna wakati na kuona kama mwigizaji. Macrina ni nani?
Mm. Mimi ni basi hostess. Lakini tukija kwenye swala la kuigiza, sio kama ukanielewa. Nipo kote kote, lakini mimi ndoto yangu tokea nikiwa mdogo, napenda sana kuigiza.
Yeah. Okay.
Sana.
Kwa hiyo ndoto yako ilikuwa ni kuja kuwa mwigizaji.
Yes.
Na umesema wewe ni basi nini?
Basi hostess.
Ndo au ndo wanaitwa makondakta, si ndio kwa Kiswahili?
Yeah, ndio.
Okay. Kwanza nataka utueleze kwa ufupi ilikuwaje ukajikuta wewe ni kondakta?
Historia ni ndefu. Historia ni ndefu sana.
Wewe ni mzawa wapi?
Arusha.
Wewe umetokea chuo.
Mm.
Na ulianzia ukondakta ukiwa Arusha au Dar?
Kampuni yangu ya kwanza ilikuwa ni Kilimanjaro, nilikuwa napiga ruti ya Dar Arusha.
Okay.
Yeah, ndo nikaja nikahamia Katarama. Mm.
Katarama unapiga ruti za wapi wapi?
Dar Mwanza.
Dar Mwanza.
Yes.
Okay. Na unasema kwa mara ya kwanza umekuwa kondakta ilikuwa kuwaje?
Mm. Nakumbuka nilikuwa natafuta kazi. Kwanza Nice Moshi ndo anani-inspire sana yule dada.
Sawa.
Yeye ndo alinifanya kwanza mpaka nikawa naitamani sana ile kazi. Ndio siku nimekaa nikafikiria nikasema kwa nini nisiende kuomba kazi kwenye kampuni ya Kilimanjaro. Nikajaribu na mimi kama ninaweza. Kweli nikaenda nikajaribu nikapata kazi. Ndio nikaanzia hapo kufanya kazi ya kondakta.
Ulipata kazi kwa sababu gani? Ulikuwa na experience na CV yako ilikuwa ya kutosha au muonekano ulikubeba? Maana naona umeumbika sio kitoto.
Ah, siwezi kusema nilikuwa na experience kwa sababu ndio ilikuwa ni mara ya kwanza. Yeah, tuseme tu muonekano. Yes, muonekano ndio ulinifanya nikapata kazi.
Kwa hiyo umewahi kupata kazi kisa yani kwa muonekano wako namna hiyo?
Muonekano. Experience ni uongo. Ni day one alafu niwe na experience. Sikuwa na experience yoyote. Kwa experience nilipata nilivyoingia kazini.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo interview ilikuwa ya mambo mengi.
Tuseme hivyo. Mm.
Nimeiona picha ya Nice Moshi humu sebleni kwako. Nikafikiria pia nikuulize hivyo kwamba picha ya Nice Moshi ndani kwako inafanya nini? Ni kwamba ni ndugu yako au amekuinspire tu kama mfanyakazi ambaye amewahi kufanya kazi ambayo unaifanya sasa hivi?
Sio ndugu yangu, pia ni rafiki yangu kwa mbali na nampenda sana. Kama nilivyokuambia alikuwa anani-inspire sana Nice. Mpaka nikatamani kuingia kwenye hiyo kazi ya conductor.
Okay.
Yeah, nampenda. Nishamwambia Nice nakupenda. Anajua yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Napenda jinsi anapambana sana yule dada, basi tu Mwenyezi Mungu amsaidie, yani afikie lengo lake.
Okay.
Yeah.
Mshahara ni mnono kwenye upande wa ukondakta?
Kawaida. Kawaida, sio mkubwa sio mdogo, kawaida.
Okay. Na unapiga ruti za umesema ni Dar Mwanza every day au?
Mm. Hapana. Tunakuwaga wawili wawili so tunapokezana.
Sawa.
Eh.
Okay. Kwa hiyo wewe unapumzika siku ngapi?
Naweza nikasafiri siku 2, nikapumzika siku 2 akaenda mwingine.
Okay.
Eh.
Aya, naomba unitajie faida za kuwa kondakta, yani mwanamke kuwa kondakta wa mabasi. Kuna faida zipi ambazo wewe unaziona?
Kwanza, unakutana na watu wengi tofauti tofauti kuliko tu ukiwa umekaa nyumbani hivi.
Lazima ukutane na watu wengi tofauti tofauti. Faida ya kwanza. Faida ya pili, hela. Faida ya pili ni hela. Unaweza kupata hela ya kujikimu wewe kimaisha. Hivyo.
Labda faida ya tatu,
Leo unaweza ukapata mume.
unaweza ukapata mume pia.
Yaani unaweza ukakutana na mtu akakupenda, kumbe ndo Mungu kakupangia yeye.
Okay.
Ni faida pia umpata mwanaume.
Sawa sawa. Kwa kumbe inawezekana.
Yes, inawezekana.
Katika abiria wale wale kwenye basi akakutongoza kondakta na mkakubaliana na mkajenga maisha.
Inawezekana sana tu.
Hivi wewe umewahi kutongozwa na abiria?
Of course, yes.
Umewahi kutongozwa na abiria?
Ndiyo.
Ilikuwaje?
Hamna, anakwambia tu dada nimetokea kukupenda, unapambana sana. Oi.
Sasa yeye alikutongoza kwamba unapambana au alikutongoza ili kuonyesha kwamba mimi nakupenda nataka uwe?
Alinitongoza kuwa napambana na alinitongoza pia anataka niwe kama mwanamke wake.
Na hiyo ilikuwa trip ya wapi? Ilikuwa ya Dar, Arusha au Dar Mwanza?
Da Mbeya, kipindi changu naenda Mbeya. Sasa hivi sinaenda Mwanza. Da Mbeya.
Hivi alikutongozea wapi? Kwenye basi au mlikuwa mmefika kituo?
Nakumbuka hotelini, tulikuwa tumeshuka hotelini kwenda kupata chakula. Ndo hapo aliponitongozea.
Na ilikuwa hapo hapo. Hakuomba kwanza namba kwamba alivyoshuka kwenye gari ndo akaanza kutupa sound, ilikuwa hapo hapo?
Ah, yule mwanaume alinyooka. Alinyooka akaniambia, bwana mimi nimekupenda. Nataka kuishi na wewe, ni mwanamke ambaye unapambana sana. Naomba namba zako. Sema tu ndo hivyo. Mimi sikumpenda na hakuwa type yangu.
Namba ulitoa kutoa?
Sikutoa. Yeah.
Hukumpenda na kuwa type yako?
Hakuwa type yangu.
Kwani Macrina wewe type zako ni zipi?
Eh? Yeye kwanza alikuwa ni mfupi, alafu mimi napenda wanaume warefu.
Okay.
Sio warefu sana, alikuwa mfupi sana. Napenda wanaume warefu na pia mwanaume awe na hela. Sio hela nyingi sana, lakini awe na hela ambayo si umeona mimi nilivyo.
Ndio.
Mi lazima nahitaji matunzo, nahitaji kuna muda nataka na mimi pia kuhudumiwa mimi kama mwanamke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pia mwanaume anayekuja kunitongoza lazima awe na hela.
Kwa hiyo ni kwamba umewahi kutongozwa na abiria huyo mmoja au amekuwa kutongoza abiria wengi wengi?
Ni wengi. Ni wewe mwenyewe si unaniona? Ni wengi sana.
Kweli. Lakini na wewe pia kama conductor, kuna time ushawahi kukaa kwenye basi ukakutana na kijana huyo amekaa kwenye siti, wewe mwenyewe ukammezea mate ukasema da, huyo abiria yangu wa leo handsome kweli huyo.
Yeah, ni kweli. Kweli kabisa nakumbuka hiyo siku. Nilikuwa naenda ni Msukuma. Msukuma fulani hivi ameenda Ilani. Alikuwa amekaa siti namba 3.
Ukawa unamwangalia. Alikuwa kijana au mbaba?
Kijana.
Nini kilikuvutia sana kwake? Alikuwa mzuri kijana handsome sana au?
Alikuwa ni handsome maji ya kunde fulani hivi ana mwili. Unajua mwili ule wa gym.
Okay. Vipi na wewe hauku
Lakini sasa shida inapoanzia yeye mwenyewe alinielewa.
Yeye alikuelewa. Alielewa kwamba wewe umempenda.
Yaani sijui nikwambie ile tumeelewana, ile umekutana na mtu umempenda na yeye akakupenda na hisi ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. Hiyo safari ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri.
Hivi mkisafiri unasafiri dereva, kondakta na nani mwingine? Yaani wale staff wa basi. Madereva
Madereva wawili na kondakta basi.
wanakuwaga madereva wawili na kondakta mmoja. Mara nyingi madereva huwa ni wa kiume, si ndio? Sasa trip ya Dar to Mwanza huwa hakuna kituo cha kulala njiani, labda huwa ni moja kwa moja hadi mnafika.
Hamna kitu cha kula, ndio maana wanakuwa madereva wawili. Anaendesha huyu mpaka sehemu fulani, anapumzika, then anapokea dereva mwingine.
Okay. Na vipi waga umo wewe kuna dereva una mahusiano naye?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Siwezi kudate na dereva mimi.
Huwezi kudate na dereva? Kwa nini sasa useme?
Siwezi, yaani hatutofanya kazi.
Lakini dereva hauwezi kudate na dereva wa kampuni yako au huwezi kudate na dereva hata wa kampuni nyingine?
Sitofanya kazi. Wa kampuni nyingine naweza kudate naye.
Lakini dereva wa kampuni yako ambao ndio hauwezi.
Siwezi.
Sasa hamwezi kufanya kazi kwa nini?
Ah.
Mtakuwa mnalaza abiria njiani
Yaani mimi kama siwezi kufanya kazi naye, yaani sijui nikwambie.
Huwezi kuwa na confidence.
Siwezi. Kwanza anaweza kaniambia fanya hivi nikamjibu kwa sababu si ni mwanaume wangu namchukulia poa.
Yeah.
Ndo siwezi kufanya kazi na.
Okay.
Na hii story ya kwamba madereva wengi huwa wanazaazaa sana mikoa tofauti tofauti, huwa ni kweli au huwa wanasingiziwa tu, wanapakaziwa?
Sio madereva wa mabasi. Dereva wa basi hawezi kuzaa kila mkoa. Au wanaongeleaga madereva lori.
Okay.
Sio.
Ah, wale madereva wa lori.
Yeah.
Sasa kwa nini wanakuwa hivyo?
Madereva lori? Sasa sina experience nao.
Una experience nao.
Ingekuwa ni madereva wa basi hapo sawa, ila madereva lori sina experience nao.
Kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano? Mahusiano, kazi na mahusiano yako havileteani changamoto? Uko tu free, unafanya kazi yako vizuri na mpenzi wako mna amani?
Kuna muda nakasirika, kuna muda naye hapendi. Lakini sasa ndo hivyo ndo kazi.
Sasa hii kuna muda anasemaje?
Kama hivi ninavyosafiri kwenda mkoani, hapendi, yani
Kuna time ukiwa umo porini porini simu haipatikani.
hapendi, kwanza haamini. Unajua kwanza mimi kusafiri hapa mpaka Mwanza ni mbali.
Yes.
Naweza nikafika nikasahau kumtafuta. Akaanza kunipigia simu. Hujanipigia simu tokea umefika. Una wanaume wako hivyo.
Unaipenda kazi yako?
Sana.
Okay.
Ni kazi ambayo imenitoa mbali sana. Mimi sikuwa hivi.
Unampenda mpenzi wako lakini?
Mpenzi wangu? Nampenda.
Na kwa sasa hivi mpenzi wako ni nani? Sababu unaamini utakuwa una date na mtu maarufu. Ni msanii au ni nani?
Ni mchezaji.
Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa hapa hapa Tanzania?
Yanga. Mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Yeah.
Una date na mchezaji wa Yanga?
Yes.
Hongera sana.
Mino imetoka.
Mabingwa. Kumbe una date na bingwa. Mchezaji wa Yanga nani huyo?
Mino.
Hebu waambie bwana. Si wa kwako au wewe unahisi kwamba kuna mtu umechangia naye au ana mke wake?
Amna, siwezi kumtaja.
Kwa nini usimtaje? Hujiamini kama ni bebe wako?
Siwezi kumtaja ila jina lake linaanzia na A.
A. Mchezaji wa Yanga ambaye jina lake linaanzia na A ndio mpenzi wako. Nani huyo? A, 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 A. A nani huyo?
Hebu Mino acha umbea bana, achana na hayo mengine. Wewe elewa anaanzia na A.
Okay.
A.
Na ni A, si ndio? A kwa Kiswahili, A kwa Kiingereza. Hivi nilisikia ulikuwa unatoka na msanii wa Bongo Flava. Hili nalo ni kweli au ni maneno ya watu?
Sio kweli. Sio kweli.
Hujawahi kutoka na msanii wa Bongo Flava?
Sio kweli.
Kweli. Wanakuja lakini DM.
Yes, wanakuja.
Nini ambacho kinawavutia sana kwako unavyojiona, unavyohisi wewe mwenyewe? Unahisi nini ambacho kinawavutia sana kwako?
Hivi mimi ni swali gani unauliza? Wewe unanionaje? Wewe kama unanionaje?
Ninakuona kama ulivyo mtoto mzuri. Lakini sasa lazima wewe mwenyewe unapaswa kujua kwamba mimi wanaume wengi wakija kwangu wanasema wananipendea kitu fulani.
Mi wanaume wengi wanaokuja, wananiambia bana nakupenda wewe ni mzuri, unakaa sura fulani hivi ka baby face. Wewe mwenyewe si unaona mimi ni mrembo. Mimi ni mrembo mimi.
Okay.
So lazima nitongozwe.
Ushawahi kumtongoza mwanaume?
Hapana wewe.
Nasikiaga wanasema mabinti wa Arusha wagumu sana, ni kumtongoza demu wa Arusha hadi unampata. Yaani hapo ujue kazi ipo. Hili lina ukweli wowote au ndio hivyo tu vijana wanauoga?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa hata hawajakosea. Mi unitongoze mpaka unipate. Yaani mpaka kuna muda mwingine wananiambia Macrina unadharau sana lakini sio dharau. So
Sio dharau ni nini?
huwezi ukanitongoza leo leo nikakukubalia. Hapana.
Kwa hivyo lazima. Hivi mchezaji wa Yanga ndo kanunua hii iPhone 17?
Hapana. Sina fanya kazi jamani.
Hii iPhone umenunua mwenyewe?
Mwenyewe.
Acha basi.
Yes. Mimi mwenyewe.
Kweli. Kwa Bongo Bongo hapa, kwa wasanii wetu wa Bongo Flava ni msanii gani ambaye unatamani siku moja aje DM kwako?
Msanii gani?
Msanii wa Bongo Flava tu ambaye unatamanigi kwamba huyu natamani siku moja azame DM yangu. Hi.
Hamna.
Kwa hiyo hakuna msanii yeyote wa Bongo ambaye unatamani wewe aje?
Hamna.
Hakuna.
Hamna hata mmoja.
Kwa nini?
Basi tu yani. Kwanza wasanii ni waongo sana.
Kwani wamewahi kukuongopea?
Wewe elewa ni waongo sana wasanii. Ndio maana mi Kwanza mimi siwezi kudate na msanii.
Kwa nini? Kwa nini?
Umeshasikia neno ni msanii. Kwa hiyo lazima tu hata akija kwenye maisha yako lazima tu atakuwa msanii.
Ataleta sanaa.
Ataleta sanaa.
Hivi Macrina, ushawahi kudate na mwanaume ambaye yani alikuaminisha ana pesa, lakini baadaye ukaja kugundua mbona kaka puku huyu?
Acha tu ishainikuta.
Ilikuwaje?
Tena ni Msukuma.
Alifanyaje?
Ah, ila wanaume.
Alikufanyaje?
Alishaniaminisha kule ana hela. Hela nyingi sana.
Na wewe ukaamini ana hela.
Nikaamini. Mtoto wa watu nikapenda.
Baadaye kaja kushtuka.
Basi usinikumbushe.
Pole sana.
Usinikumbushe.
Kweli inaonyesha ulimpenda. Unataka kulia. Yani ulitumika ukajitoa kwake, alafu baadaye ukaja kugundua ahadi zote kumbe ni fake.
Na alikuwa kibaya sana. Alikuwa ni ana mke.
Alikuwa na mke wake.
Yani unajua nikwambie kitu Mino. Mwanaume akija kukutongoza ni bora akwambie ukweli bana. Mimi nimekupenda ila nina mke wangu.
Sawa.
Unajua kabisa bana mimi natembea na mume wa mtu najua na play vipi part yangu.
Sawa sawa.
Lakini yeye mtu anakudanganya sina mke.
Na ukaona lakini alikuwa ana mke na pesa alikuwa nayo, au alikuwa hata pesa kumbe alikuwa hana?
Alikuwa ana mke na hana pesa.
Du. Pole sana.
Na mpaka siku ya kwanza nimekutana naye alikuwa ana drive.
Alikuwa ana drive gari. Sasa hiyo gari ilikuwa ya nani?
Nahisi alipewa. Aliomba tu ya kutokea basi.
Show off.
Yes, show off.
Okay. Na turudi kwenye kazi yako. Katarama ni moja sasa hivi ya kampuni bora sana by the way, naisikia inafanya safari zake kikamilifu na inahudumia vizuri wateja. Mi niwape maua yao kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja huwa ananipa sana taarifa zao, anaitwa Eric Gulai. Ananiambiaga sana taarifa za Katarama, anaonekana ni watu ambao wako serious na wako vizuri, waaminifu sana. Wewe unapokuwa kwenye basi unavaaje kwanza? Kuna mavazi maalum ya kondakta kwenye basi au siku yoyote ile outfit ambayo utajisikia kutoka nayo ndo hiyo?
Kuna mavazi, kuna official na sketi pia. Mimi napenda kuvaa official na sketi. Kwa hiyo kuna siku ya official na kuna siku ya sketi.
Sasa muda unawahudumia wateja uonaji kama unawaumiza wakati mwingine?
Hamna, sivai sio fupi sana na hata nikivaa sketi huwaga navaa na zile tight za ndani.
Lakini sasa ukivaa tight uno halifichwi na tight.
Nafichwa na nini? Inafichwa na nini?
Sasa ili ufiche uno si ndo lazima labda uvae likanzu fulani hivi, lakini ukishavaa hiyo ukienda kuwachukulia maji pale wanavyokuona unavyoenda kuchukua maji, huoni kama kuna siku unaweza ukasababisha mambo yakawa tofauti kwa abiria?
Hamna. Sasa ina tofauti gani? Hata nikivaa official lazima shape tu lionekane.
Okay. Kwa wahudumu wa baa huwa wanasema kwamba ukienda kuhudumia baa, miongoni mwa sheria ambazo unaambiwa na bosi ni kwamba mteja hatukanwi, mteja habuguzwi, mteja hapigwi, mteja hanuniwi. Kwa hiyo hata akikushika kalio, wewe kwako cheka tu. Kwenu nyinyi pia inakuwaje kwamba ukiwa kwenye basi sheria zinasemaje? Abiria akisema we dada we unafanya nini? Unatakiwa tu smile ufanye nini, au wakati mwingine unaweza kucharuka?
Ni kweli mteja ni mfalme Mino. Yaani mteja hata akosee vipi ni mteja tu.
Ushawahi kukutana na muuni anaipiga kofi hiyo pindi unaenda mbele hivyo, utafanya nini?
Nitafanya nini? Nitamuonya mara ya kwanza. Nitamwambia kaka unavyokosea, unavyofanya sio vizuri. Kama ana moyo binadamu atanielewa, hawezi kurudia.
Okay. Kwa sasa hivi kipi ambacho kinakuvutia kwa mwanaume uliye naye kwenye mahusiano?
Ananipenda, anapambana sana kwa ajili yangu.
Okay.
Yeah.
Yanga wakifungwa huwa unajisikiaje?
Mi ni Simba. Kwa hiyo Yanga anafungwa nafurahi.
Du.
Yeah, mi ni Simba.
Kwa hiyo wewe ni Simba lakini bebi wako ni Yanga.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo Yanga anamtongoza Simba.
Kwani kuna ubaya? Kwani kuna ubaya? Hamna ubaya.
Okay.
Si nanili. Mtu na mtani wake.
Sasa wakifungwa, mfano tuseme Simba wakifungwa, unatoa huduma kweli?
Anaipata vipi yani? Kwa hiyo yani siku ambayo Simba anacheza, anakuwaga anaomba sana. Kama yupo Dar, anaomba sana Mungu tufunge.
Kwa hiyo yeye ni mchezaji wa Yanga alafu anaiomba Simba wafunge ili acha basi.
Si ananipenda, ananipenda alafu kumnyima mwanaume nayo jao.
Kweli. Okay. Hapa unapoishi ni boyfriend wako ndo kakuweka hapa, ndo anakulipia kodi, anafanya kila kitu au vipi?
Hapana, mimi nimeshakwambia Mido, nafanya kazi. Mara nyingi sana sipendi kumtegemea mwanaume. Mwanaume hategemewi wewe. Unaweza kumtegemea mwanaume muda wote akakunanili, akakuacha. Aya, umeniacha umekuja kuninyang'anya vitu vyote naishije?
Sasa wewe iPhone umejinunulia mwenyewe. Hapa unalipa kodi kila kitu wewe mwenyewe. Sasa wewe mwanaume uliye naye anakuonga nini?
Hela. Ananipaga hela.
Wewe hutaki mwanaume akununulie kitu, anataka akupe hela cash.
Hajawahi kuninunulia sasa. Ila akininunulia napokea.
Okay.
Yeah.
Ni kipi ambacho wewe unakipenda sana kwa klabu ya Yanga?
Kitu kipo ambacho nakipenda?
Kwa klabu ya Yanga. Yaani klabu ya Yanga huwa inakuvutia kwa jambo lipi?
Si kwa sababu mwanaume wangu yupo kule.
Yaani unaipenda Yanga kwa sababu
Mwanaume wangu yupo. Alafu mimi siipendi Yanga. Mimi nishakwambia mimi ni Simba. Sasa nikawa sema hapo ningeipenda Yanga.
Wewe ni Simba, huipendi Yanga ila unampenda mchezaji wa Yanga ambaye ni boyfriend wako, si ndio?
Nampenda mchezaji ambaye ni mwanaume wangu.
Okay, vipi ulivyoona wewe kwa experience ya boyfriend wako wachezaji wa Yanga kwenye mambo wakoje?
Mimi unanichonganisha.
Sasa nakuchanganyia nini?
Unanichonganisha Mino. Unanichonganisha.
Vipi, unaonaje wachezaji wa Yanga wako vizuri? Walivyo kwenye uwanja wa Mkapa ndo walivyo hadi kwenye uwanja wa Mwenge?
Yes, performance.
Ni ile ile. Si ndio?
Vizuri sana sana. Sana nakwambia.
Okay. Unatamani labda mpenzi wako aje kuondoka labda kwenye hiyo club na ahamie club nyingine, au pale alipo unaona panatosha?
Navyoona. Akae tu pale. Panamtosha, panamfaa.
Okay. Uko Memkwa School unaigiza kule, si ndio?
Yes.
Nani alikucheki kwamba Macrina kuna nafasi ambayo tunaona wewe unafaa?
Kuna kichekesho kimoja hivi nilishawahi kuigiza na Mida Bagulo. Si unamjua Mida Bagulo?
Ndio.
Kuna rafiki yake naye anaitwa Atanas.
Ndio.
Ndo aliniita akaniambia unafaa kuigiza Memkwa, ndo akaenda kunikutanisha na Steve. Ndo Steve akaniambia kesho uje tuanze kushoot.
Okay. Kwa sasa una wanaume wangapi?
Mmoja, sio mmoja.
Unaye mmoja tu?
Mmoja.
Kweli? Okay. Kuna lipi ambalo unaweza kuambia Watanzania labda wanaokutazama?
Wanisapoti, mimi naomba tu wanisapoti. Nifike, mimi nishakwambia napenda kuigiza. Support yao tu basi.
Okay. Instagram unatumia jina gani?
Natumia Macrina Joshua Backup.
Okay. Macrina Joshua Backup.
Yeah.
Kwani ndo akaunti yako ya kwanza au ya kwanza ilipotea?
Ya kwanza ilipotea.
Kwa sababu gani?
Nilipoteza simu. Sasa huyo mtu aliyeniibia simu akawa anaitumia, so nikairipoti ili ifungiwe.
Okay. Na TikTok?
Natumia Megan Macrina.
Umewahi kufanya kazi kama video vixen kwenye video ya msanii yoyote?
Hapana.
Hujawahi? Vixen una uwezo au uwezi?
Naweza?
Kwa hiyo hata wasanii kama kuna ambaye ataona unafaa wanakaribishwa biashara, si ndio?
Yeah.
Okay, basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Aya, asante.
Asante sana.